Okay, Tale, hongera sana kwa kumfikisha Diamond Platnumz mpaka hapa alipo. Sijui unajisikiaje pamoja na mafanikio mengine mengi ambayo umeyafikia katika muziki.
Tunashukuru Mungu alhamdulillah, lakini sio tu sisi au sio tu mimi, tuseme tunashukuru pia mashabiki wa Tanzania ambao sasa hivi wameamua kuthamini vya kwao. Hata ukiangalia social network, ukiangalia kwenye media, unaona kabisa kama sasa hivi Watanzania wameamua kuthamini na kutunza vitu vya kwao. Ndio maana tunaona kabisa kama mpaka leo tumefika hapa na Diamond, kama tunasukumwa na Watanzania, nendeni, tunawakubali, nendeni, tunataka muwe wawakilishi wetu. Ndio maana tuko hapa, tunashukuru alhamdulillah.
Okay. Pressure ikoje ya kumtengeneza msanii mkubwa ambaye amefika mpaka hapo alipo ambaye ni Diamond Platnumz? Kutoka kwa sponsors, kutoka kwa promoters, kutoka kwa wasanii wengine.
Pressure ni kubwa kwa sababu tatizo ambalo tulionalo Watanzania, kama ushawahi kupika wale kaa wakiwa kwenye chungu kimoja, mmoja kati anataka kujiokoa, mwingine wanamuingiza ndani kama njoo tufe wote. Unajua zile. Hilo ndio tatizo ambalo tunalo Watanzania, lakini ukipata msanii ambaye anaelewa anakwenda wapi, kwako ni inakurahisisha kuona kwamba bwana, tunafeli hapa, tukitoka hapa tunaenda hapa. Of course tumekuja Durban, tumekuja kwenye tuzo za MTV. Tushaongea kwamba tukikosa tuzo, sababu kuna kushinda na kushindwa. Tukikosa tuzo hatutaki kurudi nyuma, tunatakiwa tusomee mashine nyingine, mashine nyingine, tusogee mbele. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba pressure zipo na hakuna kazi bila pressure, asikwambie mtu.
Au sio?
Ukiona hauna pressure huwezi kuendelea. Msanii kama Diamond, Tanzania na wasanii wengi sana East Africa, Tanzania ndio nchi ambayo inaongoza kwa wasanii wengi, lakini ukimwona msanii mmoja ndio anashine sana nje ni ngumu. Haileti picha nzuri kwa wasanii wenzie, haileti picha nzuri kwa mtu ambaye mbona mimi mkali, mbona mimi mkali kuliko yule. Hiyo ni pressure kwa mtu ambaye anayemsimamia. Kwa hiyo lazima utengeneze usawa, utengeneze kitu ambacho hata yule mwenyewe ambaye anajiona mimi mkali aone kweli mimi ni mkali, lakini huyu kanizidi hiki na hiki na hiki, anafungua moyo.
Au sio? Nakumbuka siku ya Road to Mama Dar es Salaam, Diamond alitoka kuperform, ilikuwa kwenye saa 7 hivi akawahi ndege kuja London. Na hiyo ndio imekuwa ratiba yake kila siku yani. Inahitaji kujituma sana. Sijui jamaa yukoje yani, unamuonaje?
Sasa kumsifia kwa sababu na manage au nafanya naye kazi pamoja, ila Diamond anathamini sana kazi yake. Yaani Diamond anazingua kote, lakini inapofika kwenye muda wa kufanya kazi yake anafanya kwenye kiwango ambacho hata wewe unayemsimamia unasikia raha. Kwa sababu baadhi ya vitu vingine sifanyagi, namwambia tuna hiki na hiki na hiki, maliza. Kwa hiyo yeye atamaliza, mimi nitapita juu yake. Kwa hiyo inakuwa kazi sio ngumu sana.
Okay.
Yeah.
Unamuona wapi baada ya miaka 5 jamaa?
Tusiseme sio miaka 5 ni mbali sana. Baada ya Jumatatu tuzungumzie Monday, kwa sababu tuna BET mbele yetu na tuna uhakika BET tunaweza tukachukua inshallah, tuseme kuna Channel O mbele yetu.
Ah?
Kwa tusiseme miaka 5, tuseme Jumatatu.
Au sio?
Yeah, kwa sababu Jumatatu tunafanya ngoma na naniliu wale Mafikizolo. Wamekuja wametuomba kwamba wanataka kufanya ngoma na Diamond, tukawakubalia. Flight yetu ilikuwa ni kesho asubuhi kurudi Bongo. Wao wametuomba bwana tufanye Jumatatu, kwa tumeahirisha.
Mwelishi.
Kwa kesho tunalala Joburg, usiku tunafanya ngoma Jumatatu, Jumanne asubuhi tunaamsha kurudi zetu nyumbani.
Okay.
Yeah.
Kila la heri basi.
Asante.